Welcome. Mambo ambayo mwanamke ama wanawake huangalia wakati mnachapana kuni. Unajua kuna yale mambo ambayo wewe kama mwanaume unaweza kuwa unafanya bila ya kujua, na mwanamke anakuona, anakutazama vile ambavyo una behave, vile ambavyo una contact kuni, vile una contact game yako pale kwenye bed. Atakuangalia from the word go to the end game. Na wewe sasa unakosa kujua ama kuweza kuelewa ni nini huyu mwanamke anataka, ama ni nini ambayo kinachomfanya kuwa ako dry, ama ni nini ambayo anaweza kuwa anahitaji sana na wewe umeshindwa kuelewa ama umeshindwa kumpa. Unajua lakini umeshindwa. Number one, mwanamke atakuangalia ni design gani ambayo utamuapproach wakati unataka kumchapa kuni. Kumbuka, wanawake hawapendi wanaume ambao wanabembelezana kule kwenye bedroom. Mwanamke anapenda kuongeleshwa maneno machafu machafu, sio machafu ambayo unafikiria, lakini ni mambo ambayo ni yale pale ndani ya bedroom. Anapenda kuongeleshwa mambo ambayo yanamturn on. Na kumturn on si lazima ukuwe uko karibu na yeye ndio mturn on. Unaweza mturn on through the text. By the time unafika, mwanamke ako already on the heat, anakutaka umuingie. Number 2, wanawake hawapendi wanaume ambao wanabembeleza nunu. Kama wewe ni mwanaume ambaye unasikia mwanamke anaanza kujifanya vile analia, anatoa zile sauti, unamwangalia hivi unaona anatoa machozi, unaanza kulegea, hadi unamhurumia. Bro, the moment unauliza mwanamke ati ninakuumiza, ni uchungu, alafu anakubali unamuuliza tena, basi niwache kwanza tupumzike, ama niwache, anakuambia hakupatii jibu. Niwache, hakupatii jibu. Alafu na wewe na ujinga wako unajijazia ati amesema ndio, unatoka. Kumbavu bro, huyo dem atakudharau siku zote. Utaona dem alitoka na akaenda kabisa, hajawahi rudi. Ukimtafuta hapatikani, kwa sababu maybe huyo dem alikuwa anataka kukaa, alafu wewe unamwacha kwa hewa. Jifunze vile unaweza jua communications za mwanamke wakati mnatandikana kuni. Elewa ni nini ambacho anachokitaka pale wakati unampiga miti. Unaelewa? Usikuwe ule mwanaume ambaye unabembeleza nunu bwana. Mwanamke anataka ule mwanaume anatandika kutandika bila kubembeleza. Number 3, yapaswa wewe kama mwanaume uweze kujua kama mwanamke amefika kileleni au la. Usikuwe ule mwanaume ambaye unaingiza kuni, umesikia utamu wako, umekojoa, ndio mwanamke saa hiyo anataka kupata game, wewe umemaliza. Alafu la kuharibu zaidi, hata round 2 uendi, umemwacha. Hilo jambo linaudhi wanawake sana. Always make sure amefika kileleni before uanze kujigonga gonga kifua, alafu unadondoka unatoka.
Jambo la nne, wanawake hawapendi kuni ambazo ni legevu. Wanawake wanapenda kuni ambazo ziko strong. Ukiwa mwanaume ambaye kuni yako iko legevu, basi inamaanisha vyakula ambavyo unakula viko na shida ama ni hafifu. Jambo lingine, inaweza kuwa wewe ni mwanaume ambaye unafunguliwa boot, ama inaweza kuwa ni medical condition. Jaribu uwezavyo ili uweze kudumisha ama kutimiza hitaji la mwanamke. Wanawake wanapenda wanaume ambao wanaanza na romance, wanaume ambao wanawatayarisha kuwaeka in that mood, kumlamba, kumnyonya matiti, kucheza na ile kiliti yake, kumpiga mdaro mpaka mwanamke anakojoa na haujamuingia. Jambo la sita, mwanamke atakuangalia ile design ambayo unamlima kuni. Kama wewe ni ule msee wa kumchapa tu kuni style moja, hawapendi. Wanawake wanapenda ule mwanaume ambaye anaweka in different positions. Na mwanamke saa zingine anaweza akakuonesha signal, na wewe mwanaume, mwanamke anaweza kukuonesha signal na wewe mwanaume haunyiti chochote. Learn to read women signs wakati unamchapa kuni. Mwanamke anakuonesha mpaka anataka doggy style, wewe huzi. Mwanamke anakuambia anataka hata akuwekee miguu kwa mabega, wapi? Mwanamke anageuka mpaka analala anataka uchape na reverse, wapi? Hata analala kwa ubavu anataka uchote kijiko, hakuna. Siku ile huyo mwanamke atatoka aenda kutane na mwanaume ambaye atamlima kuni vile anavyotaka, umempoteza demu. Mwanamke number, which number is that? Mwanamke anapenda kutombwa mpaka atoe sauti. Mwanamke anapenda kutombwa mpaka akojoe. Mwanamke atafurahia sana ukimdinya na akojoe. Mwanamke atafurahia sana ukimdinya all throughout ako wet. Bro, kama wewe ni ule mwanaume ambaye unajua uko na vitu ambavyo umekula kwa mdomo, harufu ambayo iko ndani ya mdomo sio ya kupendeza mwanadada, brush meno yako kabla umuapproach, because hizo vitu zina turn off mwanamke, especially kama si mmoja wako ambaye mnakula hizo miadarati ama mnakula hizo vitu kwa pamoja. Mwanamke akikwambia hit it harder, hit it harder. Mwanamke akikwambia peleka polepole, mupeleke hivyo polepole, sababu yeye mwenyewe ndiye anayejua ni sehemu gani, ni position gani, ni speed gani ambayo unaweza mgonga ndiposa akafika kileleni. Vile vile wewe mwanaume unajua ni design gani, ni style gani, ni position gani ambayo ukiekewa utamwaga. Usimwache mwanamke na nyege. Unajua kuna wale wanaume wanaingia na moto, wanaingia na moto, wameanza na spidi. Kwanza wanaanza na ile spidi ya juu. Sasa umefanya mwanamke ameshashika hiyo rada yako, ameshika hiyo rhythm yako ya hiyo speed. Saa zile ameshika hiyo rhythm na we mwenyewe unashukisha chini. Na hiyo rhythm ndio anataka aende nayo mpaka afike kileleni. Wewe umeshashuka chini. What do you expect?
Bro, what do you expect bana? It's either ulimwe kofi, mkosane, ama usiwahi muona tena. Na sidhani kama kuna ule mwanaume ambaye anaweza taka kudinya dem ambaye anafeel huyu dem ni mtamu, huyu dem ako, yani ako topest. Akuache, sidhani. Mazee umepata nunu iko tight. Umepata dem anajua kucheza game. We mwenyewe haujui. Lakini dem ameng'ang'ana, amekupatia game mpaka umefurahia. Sasa wewe jambo moja tu, kitu moja tu imekuangusha. Dem anapenda ule mwanaume ambaye anampea attention pale kwa bed. And it's very good. Yani inakuanga tamu zaidi wakati we mwanaume, mwanamke mmezima tenje zenu, mmezima simu zenu zote, yani mmeweka tu ka slow jam music, no disturbance. Game inakuwa iko topest, game inakuwa iko tamu mbaya. Hayo ndio mambo wanawake wanapenda. Usipofanya hayo mambo, unadinya dem ukimdara, unadinya dem ukimlambo, yani unaendelea kumpatia ile romance. Kuna zile sehemu ambazo dem anapenda kuguswa bana, ukimlima kuni. Lakini kama wewe ni ule msee umeingia hivi sasa wewe ni ha, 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 ha. La kupandisha mori zaidi, la kumpandisha mori zaidi dem, wakati unamlima kuni dem, wakati unaelekea kumwaga, anapenda kusikia ukiguruma, ukiguruma juu yake. Anafurahia akisikia hizo sauti, zinamfanya mpaka dem anafurahia, inamfanya anabana ile nunu vizuri, ndiposa uweze kumwaga zaidi. Naelewa? Jairus Robert is my YouTube channel name.